Kristu, Mungu ni mwema kila wakati. Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa zawadi ya siku hii ya leo. Kwanza kwa zawadi nyingi na hasa zawadi ya uhai. Tuko hapa kwa sababu ametuamsha. Wakati mwingine tunaweza tukaichukulia, tunasema to take it for granted, tukaichukulia kwamba ni haki yetu, kumbe sio haki yetu. Ni kwa neema zake Mwenyezi Mungu. Hebu tunamshukuru sana kwa zawadi hiyo, lakini pia tunamshukuru sana kwa kutuita sisi. Kwanza tuwe wa Kristu, pili tuwe WAWATA, ambao ni nguzo katika kanisa, si ndio? Tuwe WAWATA na kutujalia hiyo imani, imani thabiti ambayo imetuwezesha tukafika hapa. Pia namshukuru Mungu kwamba nimefika hapa Kinyerezi. Nilikuwa nasikia Kinyerezi tu, lakini sasa Mungu anavyofanya kazi, niko hapa naadhimisha misa katika kanisa hili ya Kinyerezi tu. Tupigie Mungu makofi. Leo tunamshukuru Mungu kwa hizo zawadi na zawadi nyingi ambazo ametujalia. Na tunamshukuru Mungu pia kwa namna ya pekee kwa zawadi ya kanisa letu ambalo linaendelea na kutukuza kiimani. Na leo tuna tafakari juu ya Bikira Maria mama yetu na nafasi yake katika maisha yetu na katika maisha ya kanisa. Na masomo tuliyosoma, hasa somo la kwanza, tunakumbushwa juu ya hali halisi jinsi ilivyo katika maisha, kwamba kila wakati ukiamka unaingia katika vita. Vita vya aina gani? Vita vya kiroho ambao ni vita kati ya wema na uovu. Na ndio tunaosikia katika hiyo kitabu cha Ufunuo kwamba kuna vita kati ya uovu na wema. Kwamba tunapewa ishara ya Bikira Maria ambaye anataka kuleta ukombozi hapa duniani, kwamba ana mtoto anataka kuzaa mtoto, lakini pale kuna njoka linalo tunasubiria huyu mtoto akizaliwa hivyo tu limumeze. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu na katika maisha ya kiimani, hata katika maisha ya kibinadamu. Kila wakati tuko katika vita. Kuna vita ndani yetu, vita katika jumuiya zetu, vita katika familia. Uovu unapigana na wema, utakatifu unapigana na dhambi. Kila wakati, hata ndani yetu, katika miili yetu, hata ukiondoka hapa tu, vita hivyo viko ndani yako. Wakati mwingine unaona kitu kiovu, sauti kanakwambia hiki ni kiovu, lakini kitu kingine kinakusukuma uangalie tu. Mungu ni mwema. Vita, tuko katika vita vya kiroho, ndio tunakumbushwa. Lakini sasa tunakumbushwa kwamba pia sisi ambao tunamtegemea Mungu, Mungu ambao ndio Kristo mfufuka aliyefufuka, hatutashindwa tukimtumainia Mwenyezi Mungu, lakini tukienda kwa nguvu zetu tutashindwa. Tunakumbushwa kama Kristo alifufuka na ni kwa sababu hiyo alikubali kufa, kwamba ni kwa sababu hiyo pia Mariamu alikubali wito wake Mwenyezi Mungu, akakubali wito wa kuleta ukombozi duniani. Sisi WAWATA ambao ni nguzo, sio kanisani tu. Nilikuwa juzi niko katika tafakari fulani, nikafikiria hivi ingekuwa ni juu ya baba yangu kweli ningekuwa mpadri, nikaona kwa kiasi kidogo sana. Lakini kwa sababu ya mama, tulikaa na mama muda mrefu sana, baba hakuwepo, hakuwa anakaa sana na sisi. Na hata akija wakati mwingine kusisitiza sala hapana, lakini mama ndio alikuwepo. Ukilala akanaenda na kuamsha. Tena anakuja na kiboko, umeenda kulala kufanya nini? Anakuchapa, unakuja unapiga magoti unalia, lakini tunasali. Umuhimu wa kina mama katika kazi ya ukombozi. Kristo. Wakina mama wakizembea tu katika maisha ya ukombozi, hata kanisani. Angalia nyinyi ndio mmejaza hii kanisa hapa. Tukiita waka hapa sijui pengine waka huu kwenu wameamka sana. Kule kwangu waka bado. Ukiwaita wanawake ndio wameshikilia kanisa, familia, na wamejaliwa neema hiyo, na ndio maana hata Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba hata kule Israeli hawakuwa wanadhamini wanawake, walikuwa wanasema wanaume 5,000 na watoto na wanawake. Maana yake wanawake hawana, akaamua ukombozi uje ndani kupitia kwa mwanamke. Kwa hivyo na sisi tuna wajibu mkuu. Mungu ametupa hiyo neema ya kukubali uovu ushindwe kupitia kwetu. Lakini uovu utashindwa kupitia kwetu kama na sisi hatutapokea huo wito. Kama Bikira Maria.
Tulikuwa tunasoma sana, mimi ni mpenzi wa vitabu vya Bikira Maria. Sasa nilikuwa natafakari huyu mbindi kwa sababu kwanza tunaambiwa Bikira Maria alikuwa ni mbindi mrembo sana. Maanake wanawake wa Wayahudi wanatambulikana ni most beautiful women. Yaani wanawake ambao ni warembo kweli, wanawake wa Kiyahudi. Kwa hiyo unaweza kuona Maria alikuwa ni mbindi ambaye alikuwa ni mrembo zaidi. Mrembo sana. Tena amemiweka vizuri kiumbikira. Sasa ndio huyu anaambiwa ati umechukua mimba. Na unajua wakati ule ukichukua mimba ulikuwa unapelekwa pale pengine kule sokoni unatangazwa kabisa wewe una mimba, maana yake ni mwenye dhambi. Alafu unatupwa, watu hawakudhamini tena. Lakini kwa natafakari juu ya mbindi baada ya kuambiwa maneno haya yote, anasema mimi ni mjakazi wa Mungu, na nitendeke kama ulivyo sema. Sasa hapa watu wangapi? Kina mama mpo? Wangapi hapa kina mama wako na huo ujasiri wakikumbwa na kitu kama hicho, kwamba jina lako liko katika ile hatari ya kuharibika? Sio hivyo, sifa yako iko katika hatari ya kuharibika pale nyumbani. Alafu una ujasiri wa kusema basi mimi mjakazi wako, lifanyike hivyo hivyo tu. Wachache sana. Wachache sana. Hata pale ambapo unaona, hata wakati mwingine unaangalia unasema ndio, hata hapa pengine kuna wachache nimekutana nao wanaosema kwa sababu ya hao watoto basi wacha ninyenyekee tu, mimi nijifanye mjinga tu watoto wangu wakue. Lakini wengine wengi sana wanasema haiwezekani. Haiwezekani. Mimi kwanza mimi pia nafanya kazi kama mume wangu, hata mume wangu pengine kuna pesa nyingi kuliko, kwa nini anisimamie? Kwa nini awe juu yangu? Alafu familia inaharibika. Tumtazame huyu mama akanyenyekea, akakubali, akasema pamoja na hilo basi na liwe kama ulivyosema. Na huyu Bikira Maria akakubali. Lakini angalia, baada ya kukubali Mungu akatenda mambo makuu. Mungu ni mwema. WAWATA mpo? Kumbali kunyenyekeshwa kidogo tu, kunyenyekea kidogo tu, Mungu atende mambo makuu katika maisha yako na familia yako. Kwa nini Mungu atende maisha makuu, mambo makuu katika familia zetu? Kwa sababu hatunyenyekei. Tunataka kuwa wakuu, tunataka kukwezwa. Na sio WAWATA tu, hata UWAKA, lakini kwa sababu ni WAWATA wako hapa, wacha niongelee WAWATA. Tungependa kila mtu uinuke, uwe unatanjwa tanjwa kila mahali, ukifanya kitu kizuri ili watu. Maria aliambiwa amebeba Mwokozi. Maana yake baada ya pale angenguzwa. Angekuwa akipulizwa, si ndio? Angemwambia Yosefu, sasa waajiri watu, nikipitia huku njiani waona nipuliza hivi nisije nikapata njoto. Maana yake nimembeba Mungu. Lakini kaondoka akaenda kumsalimia nani? Elizabeth. Tena kitendo cha unyenyekevu. Kitendo cha unyenyekevu. Akaenda kumsalimia kule tena akakaa miezi mitatu akimtumikia Elizabeth tu. Lakini mambo makuu yanaendelea na kutendeka katika maisha yetu. Mambo makuu sio kwa ninyi WAWATA tu, hata kwa sisi mapadri yanatendeka pale unapofikia hatua ya kujua wewe ni kiumbe tu. Na kunyenyekea, kujua katika hizi vita vya kiroho ambao ni vita vya kati ya uovu na wema, siwezi kushinda pasipo kunyenyekea na kukumbali nguvu zake Mwenyezi Mungu zitende kazi ndani yangu. Na ndivyo itakavyokuwa hata katika familia zetu. Tukirudi katika familia, jaribu hiyo hiyo tu, wewe nyenyekea. Nyenyekea, jishushe chini, wasikilize watoto wako. Pengine wakati mwingine wanatamtafuta mama, wamwambie mambo fulani, mama hayupo. Katoto kanakuja hata hujakasikiliza, unakwambia nenda kule jikoni unanisumbua. Wakati huo wewe uko busy na ile simu, si ndio? WAWATA mpo? Hizi simu ndo kubwa hizi, si ndio? Uko anakukuta una ndio una kule uko Facebook kule ama, lakini nyinyi sana sio Facebook, uko kule kunaitwaje kule WhatsApp, si ndio? Katoto nikanjukuu kanakuja unja kasikiliza hata unjui kanafanya nini, kumbe kalihitaji msaada, pengine kalihitaji unyenyekeo, kasikilize mambo makuu yatendeke katika maisha yake, pengine imani izaliwe, pengine kalikuwa kanataka kushirikisha juu ya wito wake. Ukimpitisha, ukimwambia nenda kule, na yeye anakufa moyo. Pengine alikuwa anataka kuuliza mama mambo ya wito wangu itakuwaje? Ama pengine kulikuwa na hatari kwa maisha, ukamwacha unjamsikiliza. Mungu ni mwema kila wakati. WAWATA, nafasi ya mwanamke katika familia ni hiyo. Kwanza mwanamke anyenyekee. Na sikatai, sisi sote tuko sawa. Wengine hapa ni mawakili, wengine madaktari. Mimi hata udaktari sijai ufikiria.
Makazi kubwa kubwa, lakini baada ya hayo yote nyenyekea ili Mungu atende mambo makuu kupitia taaluma yako ulio nayo, kupitia kazi unayoifanya. Nyenyekea Mungu aweze kukuinua. Aweze kukuinua ili uweze kujiunga na Maria kuimba wimbo huu. Sasa tu, kwa sababu sasa mimi ni mlezi wa WAWATA, ndakania wacha sasa niongelee mambo ya malezi kidogo, si ndio? Si ndio? Mungu ni mwema kila wakati. Sasa WAWATA kama wokovu utaingia katika familia zetu, katika mabinti zetu na watoto wetu wa kiume. Nafikiri Mungu hakuwa mjinga alipotaka wokovu upitie kwa Mama Bikira Maria. Alijua hiyo ndio inawezekana. Sio kwamba hukupitia kwa Yosefu, lakini kwa namna ya pekee uzito ulikuwa kwa Mama Bikira Maria, kwa sababu hata Yosefu alitaka kumwacha. Kama sio malaika kuingilia katikati, pengine Maria angekuwa ameachwa. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kila wakati. Wengine wameanza kusikiliza wamefunga macho, si ndio? Waambie wenye wanasikiliza kwa kiwa wamefunga macho, hapana. Macho wafungue macho asikie pia. Usisikilize macho yakiwa yamefungwa. Unajua nikiwa hapa naona vizuri. Mungu ni mwema. Katika malezi sisi kama WAWATA na hasa WAWATA wa dekania yetu tuna uwezo wa kubadilisha hali jinsi ilivyo sasa ikawa nzuri. Tunaweza tukabadilisha kabisa jinsi ya muonekano wa mabinti zetu na watoto wetu na wajukuu wetu ukabadilika kabisa. Wokovu ukaingia katika kizazi hiki kinachosemekana ni kizazi kigumu. Na nawashukuru sana kwa kuleta WAWATA vichipukizi. Wokovu ukaingia. Kwa nini? Unajua Bikira Maria baada ya mambo haya yote alikuwa ni mtumishi, alikubali kwenda kutumikia, si ndio? Alikuwa ni mkarimu. Bikira Maria hakuwa na pesa nyingi. Kwani tumeambiwa alikuwa na pesa? Hakuwa na pesa, lakini alikuwa anajua na dhamani ndani yake. Ule utumishi wake tu. Kutumikia familia, utumishi wa familia. Unapotumikia unakuwa role model, unakuwa ni mfano kwa watoto wako. Unapoongea kwa upole unakuwa ni mfano kwa familia yako. Lakini unapokuwa mgairi, watoto wanakuangalia, lakini kwa sababu hawezi kukuuliza, kwa sababu wanakuogopa, wanaweka wapi? Moyoni. Inaendelea na kuwaumiza na kuwaumiza. Inakuja kutokea ule mtoto akiolewa, anasema ilitokea kile alichokiona wakati ule kinaanza kutokea, ndoa yake inaharibika. Kumbe ilitokea wapi? Ilitokea kwako wewe mwenyewe. Ulikosa tu unyenyekevu na hekima, na hekima. Na sasa hekima hiyo, Ulikosa hekima kidogo, ule mtoto kamkwaza. Sasa nilikuwa naongea na mabinti kwa miaka 6 nilikuwa nawalea mabinti tu wa shule. Hapa afadhali msikilize vizuri hapa. Mungu ni mwema. Mabinti. Sasa wakati mwingine tulikuwa tunaongea, tulikuwa marafiki sana. Hawa sekondari hawa. Sasa walikuwa wananiambia, wachache wananiambia, "Padri, unajua haya mambo umeyaongea kanisani vizuri, lakini sasa mimi mambo hayo unayosema siyataki." Kwa sababu gani? Mama anamkwaza baba sana. Mama anamkwaza sana. Na kwanza anakuja usiku. Akija akiulizwa anaanza kugomba, atulali. Naona anatukwaza sasa, mbona anasema mbona wanawake wengine kule, mbona mama wa fulani fulani hafanyi hivyo, kwa nini wangu wako anafanya hivyo? Katoto kameumia sana mpaka kwa sababu ili tuongee mpaka kuwe kuna kitu kimetokea. Kameanza kushuka kitaaluma. Mwalimu akasema, "Padri, naomba uongee na huyu mtoto." Taaluma imeanza kushuka kwa nini? Kwa sababu yako mama. Kwa sababu unapomkwaza, kwa sababu wakati mwingine tofauti zetu na kina baba zetu tusipeleke kule kile chumba kingine, si ndio? Mungu ni mwema. Tofauti za mama na baba zipelekwe kwa ndani ya kile chumba. Kile chumba mnapoingia mkiwa wawili, si ndio? Sasa huku kwa watoto tukitoka pale tuvalie sura ya wazazi, ya mama na baba. Tuvalie sura ya baba na mama. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu vinawakwaza, kwa sababu ana ujasiri, ni katoto kandogo. Na kwa sababu wewe ni mkubwa, akana ujasiri wa kuuliza. Kwa hivyo kanaweka pale, inakaumiza, inakuwa ni kidonda kinakuja kutokea katika ndoa yake. Kumbe ama kitokea kule shuleni akianza kufanya kazi ya kitaaluma. Kumbe ilikuwa mzizi ulitoka kwa mama tu. Mama tu, na mabinti wanakwazwa sana. Sasa Zaidi kabisa. Hao wanavofulana mnaowaona huku mtaani, unafikiria wameenda kumtaani kwa sababu wanataka? Hapana. Mungu ni mwema. Nimeongea nao sana, wameenda mtaani kwa sababu hawana mfano katika familia. Wanaangalia baba, Wanaangalia mama pia, waelewelewi vizuri. Sasa wanaangalia kule mtaani, wanaona kale ka kijana kamekuja na pikipiki. Si unajua hizi pikipiki wanakuja wanainua hivi eh? Kanasema aha, huyu ndio mwenyewe. Nasema mimi natamani niinue pikipiki hivyo. Kanaenda kule mtaani. Kwa nini? Hakuna kitu kingine bora ambao kameona cha kulinganisha. Kanaona huu na kanaona kule kwa hizi sinema hizi. Mambo ndio haya yanayoonyesha. Kwa hivyo kwa ufupi, hao watoto watu ambao ni mifano katika maisha yao. Sasa WAWATA, sisi tunaweza tukambadilisha hali hii kwa kuwa mifano. Mungu ni mwema kila wakati. Unapovalia nenda ujiangalie kwa kioo kabla hujatoka. Mungu ni mwema. Saa hizi mmevalia vizuri, nawapenda sana kwa sababu mna hekima. Mkija kanisani mnavalia vizuri, na mkienda sokoni, Mungu ni mwema. Mkienda sokoni ama mkienda kazini, wakati mwingine hamvalii vizuri, tuseme ukweli tu hapa, pamoja na kwamba si ni WAWATA, si ndio? Wakati mwingine mkija kanisani hekima inasema wacha tuvalie vizuri, kwa sababu najua msipovalia vizuri tutasema sisi. Lakini nasema kule Sasa kumbe aka kamsichana kanaona tu, kanaona mama akienda sokoni kuna mavazi ya sokoni, akienda kanisani ni Mkristo. Kwa hiyo kanajua utamwambia Mungu ni mwema. Sasa sisi WAWATA wa Dekania ya Kisengereni, afadhali tuamue tuwe mfano, afadhali tuamue kupigana na uovu. Na kwa sababu Kristo yupo, Maria yupo, anatuombea kila wakati, tuna uwezo wa kushinda tukiamua. Ni swala la maamuzi tu. Lakini ukiamua ukumbuke kwamba ukiamua ungeingia katika vita vya shetani, na shetani sio mrahisi. Watakuita majina yote. Hao yote watakuita, lakini simama kwa sababu unajua unachokifanya. Mariamu atakuwa aliitwa majina yote hayo. Hata watakuwa walishamtanja kwamba amechukua mimba bila kabla hajaolewa, lakini alisimama. Akasimama, na ndio maana tuko hapa. Kumbe ukisimama, ukisimamia maadili, ukisimamia Ukristo wako, watoto wako watasimama, watakuja siku moja wakae katika hii viti, kwa sababu watakuwa wamekuwa kiimani. Mungu ni mwema kila wakati. Tusimamie ukweli. Hii mambo ya kundekeza ndekeza hivi tuachane nayo. Kundekeza ndekeza. Katoto kakisema nasikia nina usingizi, ambaye basi nenda ukalale, tutaomba kesho. Shetani anajua kesho? Hajui kesho. Tuwe pia very firm. Katika malezi tusimamie ukweli, na mtoto umuite umwambie nasimamia hili kwa sababu hili. Nasimamia hili kwa sababu hili. Kwa sababu tusipofanya hivyo, hiki kizazi mnachokiita kizazi kiovu hiki, miaka 10 nao kuja ama miaka 20 ndio watakuwa wazazi wamekaa hapa. Nyinyi mtakuwa mabibi, mmeungua mko kule nyumbani. Wale ambao tutabarikiwa kufikia hiyo miaka. Sasa nani atakuwa anakutesa? Si ni wale watoto tu. Na kwa sababu hawana malezi, hata watoto wao hatawalea. Kwa hivyo tusimamie malezi sisi WAWATA. Na malezi mimi nakwambia wazazi wapo wa kiume, lakini sana sana ni sisi. Watoto wanakaa na mama kwa muda mrefu sana. Anasema WAWATA ni bomba, si ndio? WAWATA ni bomba la maji. WAWATA ni bomba, ni bomba la maji la kumwagilia kanisa. Sasa WAWATA ni bomba, si ndio? Mungu anabariki watoto wake. Mungu analeta malezi, lakini anapitia katika bomba, si ndio? Ukifungulia maji hapa, kama hujaweka bomba yatafika kule. Na mnasema nyinyi ni bomba, kwa hivyo tuwe bomba imara. Sio mabomba ambao yametoboka toboka. Maji ukifungulia huku kwanza yanaharibikia huku katikati. Yakifika kule yanafika tone. Mungu ni mwema. Kuwa ni bomba na kuwa bomba imara. Kwamba hata maji yakija na msukumo una nguvu za kustahimili. Katoto kadogo tu, kambindi kanakuja kanaanza kuyumba yumba. Simama kama mama umwambie, Tulikuwa kule nyumbani siku moja. Huyu ni baba yangu alikuwa kweli ni bomba. Siku moja tulikuwa tumeanza kukua kwa sababu tumefuatana wavulana wanne, tumefuatana wavulana hivi tukaanza kufundishana mambo fulani, tukaanza kuwa watukutu. Siku moja ule kaka yetu mkubwa akamleta msichana, alikuwa ameenda chuo kikuu. Kwa hiyo siku moja akamwalika rafiki yake haja kwetu nyumbani, na akaja kwa nia nzuri tu. Baba akanyamaza tu, hajasema chochote. Mungu ni mwema. Amenyamaza tu, akakaa kimya. Tukakaa, amekuja asubuhi, alikuwa amekuja asubuhi, akafika asubuhi kwa sababu alitoka mbali. Tukala chakula cha amini ile kiamsha kinywa tukanywa. Siku ya lunch ikafika, tukala vizuri. Chakula cha jioni kikafika. Baba akaona dalili dalili, akaona hapa hakuna asikii chochote kinachosemwa. Sasa akatuita wote ine, akatuita, unajua sasa. Akasema sasa tukubaliane mambo fulani. Akasema sasa huku, akatuuliza huku kunaitwa kwa nani? Makao ni baba yangu. Akasema tunasema kunaitwa kwa Makao. Akasema kumbe mnajua huku ni kwa Makao. Tukamwambia ndio. Akasema basi kwa sababu huku ni kwa Makao ndio anatoa miongozo, si ndio? Akamwambia sasa, akamwambia kaka, hivi umemwandalia huyu binti cha nini tulikuwa binti huyu binti umemwandalia chumba cha kulala? Kaka akanyamaza. Unajua alikuwa amemwambia madada zangu wasiandae chumba, si rafiki yake. Akamwita ule binti yetu mdogo, amini mkubwa ule, dada yetu mkubwa, akamwambia sasa, akamwita akamwambia sasa njoo. Akamwambia nenda umchukue fulani mwende mkalale. Mwende mkalale kule mnakolala mabinti. Mungu ni mwema. Na akageukia akauliza kuna swali lolote, akasema huku ni kwangu. Kwa hivyo mimi nasema kinachotendeka huku. Akasema na kama kuna mambo mengine pengine kama mimi siwalazimisha, akasema kama kuna mtu ana mafikiria tofauti, mimi ako huru, lakini ajenge pale nje ya uzio. Mungu ni mwema. Tena akatoa amri nyingine akasema kwangu sasa kutoka leo ni saa 12 mnakuja. Na akasema kabla mtu hajaletwa hapa naambiwa. Akaweka sheria na tukafuata sheria hiyo mpaka sasa. Mungu ni mwema. Mpaka uwe mbomba. Na sio mbomba hii ambayo imetoboka toboka, mbomba imara. Ukiona binti yako haendi vizuri, muite umwambie binti yangu hapana, huku ni kwangu. Kwangu utakaa hivi. Najua baba mwingine binti yake alikuja kamevalia trouser, alikuwa amesaa sema kwake hakuna trouser. Akaenda trouser si hizi suruali hizi, si ndio? Akaja amevalia. Akasubiri mama aseme chochote, mama hajasema chochote. Abidi kakavalia siku ya kwanza, ya pili baba akaenda akamuita baada ya chakula cha jioni, akamwambia fulani, nenda ukalete ile trouser. Akaenda akalete. Akamwambia ni nzuri. Baba akashika akamwambia hii ni nzuri kabisa, akamwambia nenda uniletee kiberiti. Akaenda pale nje akawasha moto. Akaichoma ikiwa mpya tu. Akamwambia huku kwangu hakuna trouser, subiri ukishapata familia yako utavalia unavyotaka. Sasa tunapoongea hivyo, huyo binti hajaivalia trouser, pamoja na kwamba ni mama sasa na tena mwana taaluma tu. Mungu ni mwema. Tuwe mbomba imara, tuko pamoja. Msini quote vibaya. Sijasema trouser ni mbaya. Nasema tusimamie maadili ambayo tunajua ni ya mazuri, si ndio? Kama wewe mwenyewe unajua hili sio lizuri, usiruhusu. Waelekeze wapitie hapo, watakuja kushukuru siku moja. Sasa wewe unasubiri, unakubali binti yako anavalia skati ndogo ndogo, anaenda kanisani. Anavalia zingine zimemshika, anaenda sokoni. Unafikiria kitatendeka nini? Alafu mambo yakiharibika unarudi kumlilia padri, unajua mabinti hawa tusikii, sijui mambo yameharibika. Lakini kumbe ni sisi hatujakuwa mabomba imara. Tuwe mabomba imara. Mungu ni mwema kila wakati. Mwisho kabisa, hii swala la unyenyekevu nataka kulipeleka sasa katika mahusiano. Unajua, nilipokuwa pia nimeanza kukua kabla sijafikiria kuja, bibi yangu bado alikuwa uhai. Yule bibi aliniita akaniambia, unajua, kwa sababu mimi nimeitwa, jina langu ni jina la mume wake. Akaniambia, unajua sasa mimi nimeanza kuseka, lakini nataka kukuambia jambo. Nikamwambia, ukiona watu wawili wamekuwa wamezeeka bado ni baba na mama ameoana, basi Kuna mmoja ambaye amejifanya mjinga ama ni mjinga. Nasema ni mjinga ama amejifanya, ameamua tu makusudi, wacha mimi niwe mjinga ili familia yangu iweze kusimama. Na ni ukweli kabisa. Mpaka mmoja ajishushe. Hata ukiona, hata kama uko hapa na wakati mwingine ni wewe uko juu, mume wako ameamua kujifanya mjinga. Sio kwamba anaweza, kama sio mjinga, ameamua tu akasema basi wacha nijishushe niwe mjinga ili mambo yaende. Sasa hiyo ni hekima. Mungu ni mwema kila wakati. Hiyo ni hekima. Hata huku, hata padi hapa na shemasi wakiamua wainuke wote, mtakuja kuzima moto hapa. Mpaka mmoja amue mimi ni mjinga ama ajifanye mjinga, si ndio? Katika watu wakiwa wawili haiwezekani. Sasa na sisi tuwafundishe hata watoto wetu hivyo, hata mabinti. Na msiogope kuwafundisha mambo yanayoendana na mambo ya ndoa. Wafundishieni, waambieni jameni, katika mambo ya masuala ya ndoa ni 1 2 3. Lakini sasa kama na wewe haujui utafanyaje? Kwa hivyo tumuombe Mungu. Tuombe Mungu na nilipokuwa naingia hapa mlikuwa na semina. Mungu ni mwema kila wakati. Semina kama hizi msipange nyingi sana, alafu ili uweze kujua jinsi ya kuishi, ili wafundishe binti zako jinsi ya kuishi. Sio mabinti tu, hata hawa vijana. Tumsifu Yesu Kristo.